Maugo, jana mlitakiwa kupanda ulingoni dhidi ya Karim Mandonga, lakini haikuwa kama ambavyo ilitarajiwa. Kwako ulipokeaje taarifa hii kwanza?
Kwanza ukawa ukijua kwamba labda kuna Mungu alikuwa na lake jambo, kwa sababu mimi nilijiandaa kucheza pambano jana mpaka saa 4:30 ulingo ulikuwa hujafika, lakini kisaikolojia nimeathirika kwa sababu unapojiandaa kwamba saa fulani nataka kufanya kitu fulani alafu inakuwa sintofahamu, lazima kuna kitu ambacho naathirika. Lakini ninachotaka kuambia wanageita kwa ujumla kwamba game ilisogezwa mbele mpaka leo hii Jumapili saa 1 jioni. Naomba tu waje kwa wingi. Mimi kama Maugo nimejiandaa vizuri na niko vizuri na nimeamka salama.
Nasikia umeonekana mitaa fulani hivi ukifanya mazoezi ya kufa mtu au vipi huko?
Kwa bondia kufanya mazoezi kwa asubuhi, mchana na jioni ni jambo la kawaida. Kwa maana hiyo watu wa Geita nilikuwa nakimbia barabarani pale, na bahati nzuri nilivaa t-shirt yangu imeandikwa King Mada Maugo, nikakuta watu wamenizonga kwa mashabiki wangu. Kwa maana hiyo nawaambia kwamba waje kwa wingi. Kilichotokea jana ni ya kawaida, katika hata nyumbani unaweza ukajikwaa, unatembea njiani ukajikwaa. Kwa maana hiyo niwaambie tu wana Geita kwa ujumla na kanda ya Ziwa kwa ujumla waliotoka mkoa Mara, mkoa Kagera, mkoa Shinyanga, waje kwa wingi. Nina uhakika kwamba mimi kama mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 najua kwamba kama nilivyompiga Mandonga mara ya kwanza mwezi wa 5 mbele ya babake na mamake na mke wake na watoto wake, nina uhakika leo hii ndani ya kanda ya Ziwa ambayo ni nyumbani nilipotokea, najua nitafanya vizuri.
Una uhakika Mandonga hakuhusika chochote ngumu hii kuahirisha?
Nina uhakika hata kama angekuwa ameahirisha, kwa sababu imeahirishwa kwa ajili yake, lakini kipigo kiko pale pale. Kwa sababu jana nilimuonya kwamba kitendo cha kuingia na hirizi 4-5 kiunoni, kuna siku zitakuja kukatika, ataona aibu. Kwa maana hiyo nina uhakika kwamba leo hii hata akiingia na hirizi zake kipigo kiko pale pale, kwa sababu ngumi yangu ya Bulldog hiyo ngumi ni hatari, kwa sababu hata nikirusha nikigonga ukuta lazima itabomoka. Na kama nilivyojiandaa chini ya kocha wangu ambao ni mke wangu, aliniambia kwamba ukimpiga mbavu ya kushoto maumivu atasikia kulia, ukimpiga kulia atasikia upande wa kushoto. Kwa maana hiyo wanaRorya wananijua kama King Mada Maugo. Najua kwamba ushindi wa leo ni ushindi wa mashabiki wangu na ushindi wa wanaRorya kwa ujumla.
Mambo ya mbunge bado yupo?
Aha, kwa nini sigombee? Sasa hivi dhamira yangu sio kugombea Rorya. Dhamira yangu ni kugombea Ukonga, kwa sababu ukijua kwamba wana Ukonga wana changamoto nyingi kuhusu mabarabara, mahospitali, mashule. Kwa maana hiyo wameniambia wana Ukonga kwamba Maugo, wewe sasa hivi usiende Rorya, njoo utusaidie hapa Ukonga. Ndio maana unakuta na nina asilimia 100% kwamba Ukonga naomba Jerry Silaa niachie mapema kabla na nikengela kijagonga.
Watu wa Geita wanasubiri kwa hamu sana ushindi wako, wakiamini ni ushindi wa nyumbani.
Yeah.
Lakini wengine wameingiwa na wasiwasi baada ya kuona Mandonga amejaa siku hizi, kaongeza kilo kama 7 hivi.
Kweli ananizidi kilo 7 kisheria. Kisheria ukifuatilia utaratibu wa ngumi inatakiwa tulingane uzito. Haikupaswa tucheze. Mimi nikawaambia wanageita kwamba hata kama angekuwa na kilo 200 hata 900, mimi nilikuwa na kilo 79. Kipigo kiko pale pale kama nilivyompiga mara kwanza. Kipigo ambacho nitampiga hapa Geita haijawahi kutokea. Kuna ngumi hiyo inaitwa Bulldog Leech. Nakwambia kipiga mbavu kushoto nasikia maumivu kulia. Sasa ya leo ngumi ambayo nitampiga jioni ya leo wanageita, wakae kijua kwamba siku ile kuna ngumi hiyo ya Bulldog Leech nitampiga kidevu ambao maumivu hatasikia kwenye kidevu, atasikia kisogoni. Mimi nawaambia na waahidi waje kwa wingi, waje wamuone kwamba King Mada Maugo, mbunge wa Ukonga 2025 atafanya nini leo hii katika ukumbi wa Desire Park.
Wakati nazungumza na Mandonga pale nje nilipofika, akaniambia pambano hili liliahirishwa kutokana na wewe kwa sababu ulienda ukachungulia kitu ambacho angekufanyia usiku, ukaona iahirishwe leo ili ukajipange vizuri.
Yeah.
Umejipanga?
Niwaambie tu Watanzania kwa ujumla kwamba watu wa kanda ya Ziwa hatuna mambamba, hatuna mambo ya kiushirikina. Ushirikina wetu ni kufanya kile unachokiamini. Ndio maana unakuta kwamba sisi huku tukikuta mwizi ni kuua, lakini wenzetu watu wa pwani wao wanaenda kuroga. Kwa maana hiyo mimi sina mambo ya kuchungulia. Mimi nimekuja kufanya kazi Geita, nimekuja kufurahisha wana Geita. Niwaahidi tu kwamba jinsi walivyonipokea wana Geita, Utonde alivyonipokea, Sam mzee wa Katola alivyonipokea, Lameck Kaira alivyonipokea, Ongujo Akbar alivyonipokea, Otieno Iguga alivyonipokea. Nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba leo ndio siku ya King Mada Maugo kumua Mandonga. Mimi ningependa kwamba tumzike hapa pa Geita kwa sababu aliposikia kwamba jiji la dhahabu akajua kwamba akija kupigana hapa watu watampa dhahabu. Kumbe dhahabu ambayo atapewa ni mkono wa King Mada Maugo, hiyo ngumi ambayo inaitwa Bulldog ndio dhahabu ambayo ameijia hapa Geita.
Mandonga anaamini kabisa anapata ushindi mbele yako.
Mimi ni waahidi tu wa Tanzania, najua kwamba pambano la ngumi kuna kushinda, kushindwa na draw, lakini kwa mbunge mtarajiwa wa Rorya asitegemee draw wala asitegemee lolote kwamba inaweza katokea. Kitu ambacho kitatokea kwake ni kipigo. Nadhani Watanzania wananijua toka enzi hizo. Mimi nimecheza mapambano mengi ndani na nje ya nchi. Yeye kusafiri kwake ameenda hapo tu Kenya, ambao ukipanda ndege KQ mimi naona kama daladala kwangu. Kwa maana hiyo nimekutana na mabondia wengi sana Russia, Uingereza, Ujerumani, si nchi gani. Nimekutana na mabondia wakali ni washenzi. Kwa maana hiyo mimi kwa Mandonga kucheza naye naona kama naenda kucheza sparring labda na mtoto wangu, lakini sioni kama naenda kucheza ngumi. Mimi lengo langu tu kwamba nimpige ngumi afe, baada ya kilichomleta hapa kwamba amekuja kubeba dhahabu, amekuja kubeba nani jeneza lake.
Mara yako ya mwisho kupigana kanda ya Ziwa ilikuwa ni CCM Kirumba Mwanza.
Yeah.
Mtu alilazwa Bugando kwa masaa 3 baada ya raundi ya 3. Kinaweza kikajitokeza tena leo?
Ya leo itakuwa ni balaa kwa sababu mimi leo sasa hivi nikitoka kuongea na wewe naenda kuongea na wanageita wananisubiri pale Desire. Naenda kuambia kwamba wachague nimuue azikwe hapa au nimvunje mbavu apelekwe nani aende akalazwe hospitali hapa wiki au siku mbili au siku tatu. Kwa maana hiyo watakachoniambia wapenzi wangu na mashabiki wangu watakachoniambia ndio nitatekeleza ulingoni jioni saa 1 hapa nani hapa Geita.
Asante.
Asante sana.